Nilikuwa naumwa ugonjwa usiojulikana.
Ulikuwa unaumwa ugonjwa usiojulikana.
Usiojulikana. Nimeenda hospitali zaidi ya 8.
Aha.
Nilipima kila aina ya vipimo, ugonjwa haujulikani.
Ndio. Ndio.
Nikaanza kuotesha kacho, ugonjwa haujulikani.
Ndio.
Nikapiga ultrasound, ugonjwa haujulikani.
Aha.
Nikaenda hadi hospitali kubwa. Ikabidi nitafute madaktari wangu private, ndio naenda kupima kila baada ya wiki kadhaa.
Ndio.
Kashindikana. Nilikuwa umetalizwa kwenye umeme.
Ulikuwa na tatizo?
Kwenye umeme unawaka.
Umeme ulikuwa hamna.
Sasa kwenye unawaka, ile kinapowaka kwenye stimu kulikuwa na vijiti kama vijiti viwili, afu kuna mtu kuna kamba kama imefungwa.
Ulikuwa kama
Kamba zimefungwa.
kamba.
Ndio.
Aha.
Alafu kuna kama kuna bwawa la samaki naogelea, unaona kabisa samaki kama kivi tunacheza. Ukikaa usiku unakuta unalia tu.
Unalia?
Steam zinatoka tu maji.
Aha.
Ukichukua zile maji ukaenda kupima, hamna ugonjwa, hakuna kinachoota.
Hamna ugonjwa.
Hamna ugonjwa.
Aha.
Pale kabidi nichukue hatua mwezi wa 11. Kabidi nimwambie mwenzangu, maana nilikuwa na mwenzangu, akamwambia mimi naomba tuachane, maana isije kawa na ugonjwa ambao siwezi kuwa na malengo naye.
Mke wako
Kwa mpenzi wangu nilikuwa na malengo.
ukaambia tuachane.
Tuachane, maana na ugonjwa, sasa naogopa mwenzangu sije nikaharibia malengo yake. Nikaenda nyumbani Ukingani. Kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kwenda kwa sisi hakika tunasema kubutua. Wakapika pale kwenda kuangalia, ikaonekana vijiti tuna vitu vikibao, manyaya, makamba. Nilipotoka pale nikajua nimepona, nikarudi Dar. Hapo ninapoenda ninapotumia gharama sio chini ya 500,000. Nafika Dar, ngome ikaanza tena. Ndani ya wiki moja nikarudi, nikatoa. Yule bibi kaona kashika kichwa, anayenitibu. Akasema hapa ngoma ngumu.
Akasema hii ngoma ngumu.
Ngoma ngumu. Nikalala, akaambia njoo baada ya siku 3. Nikaenda tena, vikatoka vitu. Pale nikaanza kulia. Umri wangu bado mdogo sana, sina hata mtoto mmoja.
Ukaanza kulia.
Nikaanza kulia. Ndo mama, ndo mimi peke yangu hapa, nikalea mtoto wa wenzangu, labda nitakuwa na wadogo zangu, hapana, ndo mimi peke yangu. Nikachukua hatua, nikaenda Mbeya. Huyo Mbeya ndio kuna mganga ndo wanasema Kinara, akanielekeza nikaenda.
Mbeya. Hebu subiri, njoo hapa. Unasema tatizo lako lilikuwaje?
Umeme unawaka, unaowaka sasa.
Umeme unawaka.
Steam zinavimba.
Unavimba.
Unavimba. Alafu pembeni ya steam unakuta kama kuna vijiti. Unaviona kabisa vijiti vinachoma.
Vitu vinachoma.
Vijiti sehemu mbili zinachoma kwa steam, ndio.
Vijiti.
Unaviona kabisa.
Ukaenda Mbeya.
Ndio. Ndipo kwanza nikaanza kwenda Ukinga. Safari ya kwanza nikaenda, nikatoa, nikasema nimepona. Bibi nikamwambia sasa nimepona, narudi zangu mjini kutafuta maisha. Kufika tena nikakaa kama wiki, maana nilikuwa nauza mtumba. Nikafanya kazi zangu wiki moja, ngome ikaanza tena. Nikarudi, nikabidi nichukue hatua kurudi tena Ukinga. Nikaenda kwa yule yule daktari alikuwa anitibu, mganga wa kienyeji. Kanibutua, vikatoka tena vitu.
Alikuwa anabutua.
Ndio, maana unapitengwa dawa kwenye kinu, unainamia, vitu vinatoka. Nikasema labda nimepona. Nikafika, akasema njoo baada ya siku 3. Nikarudi nyumbani kwa bibi. Niliporudi tena baada ya siku 3 nikaenda kwenda kubutua, vikatoka vitu tena. Pale nikaanza kulia. Bado umri mdogo, una mtoto hata mmoja.
Tuambie ulipoenda Mbeya sasa.
Nilipoenda Mbeya, yule akasema ni Kinara ambao hapo kila kitu umepona.
Walisema yule ndio kinara.
Kinara. Nikafika pale, nilifika usiku nikalala, asubuhi nikakutana na yule mama. Yule mama akanielekeza, akanielekeza, akanielekeza. Nikasema sawa, mimi ninachokihitaji matibabu, sihitaji utajiri. Nikipona nitakuja kuomba vingine. Yule mama akasema sawa, akanipa madawa, akanifungia, akanipiga machale nini, mgongo huu.
Alipiga chale mgongoni kote.
Waganga wote waliopita wote wanapiga chale kichwani, kwenye hadi mwili wangu wote chale, hadi kwenye ulimi.
Mpaka kwenye ulimi.
Mpaka kwenye ulimi. Nikaondoka, aliponipa dawa nikarudi Dar. Nikaendelea na maisha yangu. Maisha yangu yalikuwa ya mtumba. Nauza mtumba. Nikakaa kama wiki moja. Wiki ya pili ukafunguliwa mdudu sasa. Mdudu akawa anatembea kutoka kwenye stimu ya umeme. Anatembea mwili mzima, unamuona kabisa.
Mdudu.
Mdudu huyo.
Unamuona kabisa.
Unamuona kabisa anatembea, unamuona huyo anatembea, unamuona kabisa anaenda kwenye kiuno anapanda hapa. Nikampigia ndugu yangu Kiela, nikamwambia brother, mimi hapa nimezidiwa. Na kuelekea naelekea kufilisika kabisa, naenda kuanza upya maisha. Nikamwambia njoo Kiela. Nafika Kiela, nafika pale brother nikamkuta yuko duka lingine, nikamkuta mdogo wetu.
Kamuelekeza, akamwambia wewe dogo, wewe akili kweli huna. Wewe unaenda kwa unatoka unaacha tiba dawa, wewe unaenda kwa kina Mwamposa huko wanatibiwa, una akili.
Alikwambia umeacha tiba
Da. Nikasema bwana, subiri kwanza niwasikilize nilichonileta huku. Nikatoka pale nikaenda Malawi.
kwa waganga.
Ndio. Nilipofika Malawi nikutana, akasema unakaa siku 3. Nikamuuliza kwanza kabla sija nani tunakaa muda gani? Akamwambia siku 3. Nikasema asante. Zikaanza tiba. Nikaanza kuvukishwa, kuchanjwa, nilichanwa kila sehemu ya mwili. Nikasema labda hapo, akaniambia wewe saizi hapo utakuwa jiwe, hakuna atakaye kuweza.
Ukasema utakuwa jiwe, hakuna anayekuweza.
Hakuna atakaye kuweza. Nikasema asante, labda tiba ndio ile. Sasa kushangaza, mbona mdudu anatembea mjamtoa? Akaambia atatoka kwa njia ya choo.
Huyo mdudu
Ndio. Akasema sawa. Nikatoka pale nikafunga safari kutoka Malawi nikarudi Kyela, tukarudi Dar. Nikawa naendelea kutumia dawa, naendelea. Sasa nilipofika Dar, nilipoanza tena kazi kwenda kazini, maana nikachukua mzigo Karume. Nilipigwa bonge la bomu la hapa.
kapigwa bomu lingine.
Kama ile blue table ile zile kete zake kubwa zile ukubwa wake ndo nilipigwa hapa. Nilikuwa Karume, nikadondoka chini kwanza nikalala, nikasikilizia dakika 5 nikivonyanyuka. Sasa sisi pale Karume anajuaga kwamba mtu akidondoka tayari vitu masharti yake kakosea mganga.
Pale Karume wanajuaga mtu akidondoka kakosea masharti.
Shakosea maana kuna watu walishawahi kudondoka pale. Kasema hapa ngoma ngumu. Nikarudi nyumbani hapo kichwa kinagonga, kinawaka moto. Hata utumie dikulopa mbili bado kichwa kinawaka. Kumbukumbu zikawa zinapotea. Kasema hapa saizi maisha yangu ndo basi tena. Nikampigia blaza moja, nikamwambia blaza, njoo nichukue nyumbani, nataka kuna kitu kimetokea, nataka nirudishe nyumbani. Blaza kaja kanichukua pale kanipeleka nyumbani. Kufika nyumbani kabidi nilale. Nikamwambia blaza utakuja kesho kutwa, saizi niache kwanza angalia utaratibu. Akamwambia nenda kwa Mwamposa, akamwambia subiri kwanza.
Ulikuwa unagoma.
Kwa nilikuwa nagoma.
Akikwambia nenda kwa Mwamposa unasema subiri.
Subiri kwanza. Nikampigia boda boda. Boda boda, naomba kanichukulie mafuta kwa Mwamposa, sikia mafuta kwa Mwamposa, mimi siyajui. Maana sikiaga tu Mwamposa mwenyewe simjui, hata picha yake sijui. Akambi
Ukasema akanichukulia mafuta.
mafuta. Boda boda akaniambia kitu kimoja, wewe una bingwa hapa mjini? Blaza akachukua kwanza, akamwambia sikiza nikupe ushauri. Nenda kwanza kwa bingwa wa mwisho wa mjini, ukishindwa tuangalie njia zingine. Hapo
Nani anasema?
mshikaji wangu boda boda hapo kwa bingwa wa mwisho.
Anakwambia nenda wapi?
Nikapiga mahesabu na bingwa kweli ambaye nilizoeana kama mshua mjini. Nikatulia pale, kichwa kinawaka moto, yaani kumbukumbu tukiongea mimi na wewe dakika 2, dakika nyingi nimeshasahau. Tukachukua hatua kwenda sehemu moja hiyo. Tukafika pale akamwambia wewe umeshapona. Unajua madokta wanapofika, yani wakifika wanakutia moyo kweli.
Mganga
Mganga kufika anakutia moyo kweli. Wewe ushapona hapo umeshafika. Sasa wewe kuna kinga ya milioni 2, wewe kufanya kwa sababu wewe ni mwanangu utakufanyia 200,000. Akasema asante. Nitatumia kwa muda gani? Akaambia siwezi kukupa garanti ila chukua wiki 2. Kapiga wiki ya kwanza. Hapo natupa hela. Hiyo 200,000 sio ndo matibabu. Hiyo 200,000 kama tuseme kifungua kinywa.
kifungua kinywa hicho.
Mara siku utoe 20,000, mara 30,000, mara anatakiwa kuku, mara anatakiwa mayai 7, mara asali, mara achukue sufuria, mara vitambaa. Nikaona kazi ngumu hapa ndo nafilisika. Msingi uliokuwa nao ndo umeshakata wote, nilikotoka mbali.
Aha.
Wiki ya kwanza ikakata, ya pili ananitibu hiyo kitu kinachotembea macho, vitu vinachoma kwenye macho. Nikamwambia dokta, vitu vinachoma kwenye macho. Akamwambia kuna dokta hadi anatoa jasho.
Daktari anatoa maji jasho.
Anatoa jasho mganga.
Mganga.
Kuna mama ambaye alikuwa mhudumu pale akaniambia, mwanangu, huwa unaenda kwa kanisani kwenye maombezi. Akasema kwa sababu siwezi kuchanganya. Dokta akisema sema ameshindwa ndo nitajua nifanye nini. Akaja mke wa dokta mwenyewe mganga Kenya akaniambia, mwanangu, mimi nakushauri. Mbona mimi mama yako? Nikamwambia ndio. Mimi nilikuwa na pressure, nilikuwa nashindwa kufanya kazi. Mimi natumia mafuta ya Mwamposa.
Mke wa mganga.
Nikupe? Ndio.
Aha.
Nikamwambia siwezi kutumia mpaka mzee anipe ruksa, kwa sababu anipe, maana ataonekana baada anipe kwanza ruksa.
Mpaka mganga akupe ruhusa. Mke wa mganga anakuambia tumia.
Akinipa ruksa kama atasema niende kanisani ndo nitaanza kutumia, sije kachanganya huku na huku afu akanizidia. Akasema sawa. Nikamwenda kwa baba, yule baba, nikamwambia baba, naomba nani hapa dawa yako anaruhusu kwenda mimi kwenda kanisani kwenye maombezi. Mzee kirosa haraka haraka anambia, mwanangu, dawa zangu hazizuru, wewe nenda kanisani. Nikasema hapa hii ilikuwa ndo jambo, ngome ilikuwa ngumu. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumapili. Jumatatu kapigia blaza, blaza mimi sikujui kwa Mwamposa yuko wapi wapi. Naomba unipeleke mdogo wako hapa nitakufa. Akaambia sawa.
Ndo mtu wa bodaboda
Blaza yangu sasa bodaboda nikachana naye kwanza.
akakuleta.
Akanileta hapa. Ilikuwa siku ya Jumanne.
Hiyo ilikuwa mida ya saa 3. Kaja kachukua mafuta na maji. Kwanza tulipotea stand ya kwanza, tukapanda, akamwambia brother hapa sitokata tamaa, inawezekana mimi ndo tatizo. Tunapanda gari hadi tukafika huko kwenye mafuta nikachukue. Tukapanda tena gari tukafika, tukachukua maji na mafuta, tulikaa pale.
Mlikaa kule.
Hamna hata watu. Akasema kaa kwanza hapa. Nikakaa kama nusu saa, tukachukua maji kipindi kile maji yanatumia maji ya Canadian. Nikaondoka. Ilikuwa mwezi wa kwanza mwishoni mwishoni. Nikafika nyumbani nikatumia, akanipeleka nyumbani kanielekeza, nikaoga yale maji nikanywa, akanichanganyia nikanywa. Akamwambia mdogo wangu hapa sasa ushapona. Akamwambia asante blaza. Blaza akaondoka. Sikufanya kazi. Usiku hadi saa 8 usingizi sijapata. Saa 9 mapaka yanaruka nje. Saa 9 hiyo nikapata usingizi usiku. Niliota ndoto ngumu.
Ukaota ndoto.
Ndoto. Nikasema masiala ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nikasema hii sio ndoto ya kawaida. Sasa na mimi leo kazini siendi. Ngoja leo napumzika. Nikakutana na huyo mtu niliyomuota tuone. Nikakuta huyo mtu akanikimbia. Nikasema basi nimeshapotea.
Ulimuota mtu.
Nikasema basi. Siku ya pili sikuota, siku ya tatu nikaota tena mtu aina tofauti. Nikamtamkia neno. Nikasema basi. Baadaye nikampigia yule mtu ambaye nikamwambia inaonekana 1 2 3. Akamwambia sijui nini sijui nini. Nikamwambia kama unakataa basi.
Tuambie kilichotokea.
Baadaye mimi nikaenda kutumia, nikapona kichwa kabisa kugonga.
Kichwa kikapona
Nikapona kabisa. Ishu kawa kwenye umeme.
kwenye umeme.
Umeme una scratch. Una nani unauma vijiti vile kutoka. Sasa nikawa nawaza nitatokaje hivi vitu? Mafuta ya kweli na maji. Mama hiyo hiyo wiki ya tatu kanipigia simu. Akamwambia mwanangu mimi nataka niende kwa daktari, vitu vinaniuma mwili, vinatembea mwilini. Na mama yangu.
Nani huyo?
Sasa mama sikiliza, ukishatupa hela nyingi kwa waganga huko. Hatuendagi waganga wadogo. Wadogo waganga tunaoenda ni mabingwa. Lakini ameshindwa. Sasa hapa tunapotupa hela njoo da. Japo mimi naendelea kutumia kwa sababu hapo namuita mama, mimi kwenye biashara nimefunguliwa tayari kwenye madhabahu hii na wiki moja. Akaja mama, mama alianza kuponywa kabla yangu mimi.
Mama akapona.
Mama akapona, aliumwa toka mimi nilikuja kugundua kwamba anaumwa mwaka 2009.
Aha.
Alikuwa anatoa, wanawake wanajua damu. Alitoa vitu vingi sana mwilini.
Ndio.
Machula vini na nikasema kupiga picha kanitumia. Akasema chula vitu vilifungwa kama asili kama kwenye mwili wake vitu kama umeme.
Mpaka chura ilitoka kwenye mwili wake.
Kama hizo ifungwa akasema hajafungwa, akasema basi. Inawezekana ungefungua hicho kitu kilichofungwa labda ningepona mimi. Basi mimi nitaendelea kusali kwa imani yangu. Mama toka hapa hadi leo hajawahi kuumwa tena. Kapona.
Hajawahi kuumwa.
Hajawahi kuumwa tena. Na mtu ambaye alikuwa anasumbua sana mama. Maana labda kama mwisho ikaonekana mimi nataka kumtoa kafara niwe tajiri.
Wewe.
Ndio. Watu wakawa wanasema hivyo.
Sasa hivi nini kimetokea kwako?
Mimi baada ya kutumia hapo, mimi kufika mwezi wa 4 ule vitu kilichokuwa kinatembea kikakata. Nikaendelea kutumia maji na mafuta, mwezi wa 5 kitu kikatoka chooni
Kikatoka kitu.
kama mjusi. Nikasema nimefunguliwa.
Kitu hicho.
Asili kama hicho. Sasa hivi baadaye nilikikuta nyuma ya choo baada ya kumwagia, nikasema kama kitu kipo chooni
Ulipiga picha kitu chochote?
kilidumbukia ndani ya choo, sasa mashimo yanaenda. Nikasema kama kitu kiko ndani ya choo kitatoka chenyewe. Nikachukua maji kwa maji ya upako katoni mbili ndani. Nikamwagia, nikachanganya maji ya kawaida, nikachukua mafuta nikamwagia, afu nikamwagia kwenye sinki la choo.
Aha.
Nikasema hichi kitu lazima kama kipo chooni kikafie huko, kama kile kinatoka.
Ndio.
Hiki kimetoka ile maji ya siku 7.
Kipi?
Hicho kitu hicho kimetoka chooni sasa.
Hicho kingine. Maji ya siku 7
Ndio nikakuta nje ya choo.
kimetoka,
Kipo nyuma ya choo. Sasa nikajiuliza ndio kitu ambacho kilitoka mwilini au ni nini?
ulikuwa nyuma ya choo.
Mimi nimeshafunguliwa.
Amen.
Toka hapo nikawa nimepona.
Umepona mpaka leo.
Nimepona mpaka leo. Hapo nikaja ile mwezi wa 4 kwenye ile damu, kunywa damu ya Yesu. Nilikuja hapa nikahudhuria misa ya mchana. Nakumbuka nilikuja ulivyosema waliopokea maombi 12, mimi nilipokea ombi la biashara.
Biashara.
Ndio, mimi biashara yangu saizi mtume, nashukuru Mungu.
Nini kimetokea?
Nimekuwa saizi na mimi nimekuwa tajiri. Na toka kuuza mtumba, nilikuwa nauza mtumba mkononi hapo.
Umekuwa tajiri. Ulikuwa unauza mtumba hivi, ndio wewe pale.
Ndio mwezi wa kwanza huo.
Huu ni mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza mwaka huu.
Ukaandika maombi.
Nikaandika maombi, nikaja hapa mwishoni Ile kipindi cha kula keki, maana nilikuwa sijui. Nikauliza hii kwa makaratasi mnafanya nini? Akaambia haya unaandika maombi, kitu unachotaka kwa Mwenyezi Mungu unapokea.
Ukaandika.
Nikaandika.
Umefungua biashara.
Ndani ya wiki moja nikapewa frame ambayo nilikuwa naliomba, nilikuwa nasumbua, nikapewa frame.
Ndani ukapata frame.
Ndani ya wiki moja nikapata, ile frame nililipiwa, nilikuwa nasumbua kunipa. Nikapewa ile frame. Tarehe 5 nikafungua hilo duka. Nilifungua na suruali 21 za mtumba.
Sasa hivi
Sasa namiliki zaidi ya mtaji zaidi ya milioni 12.
pigia Yesu makofi.
Woo!
Nawe pokea.
You to receive.
Sikiliza, mtastawi kirahisi sana.
Listen, you flourish simply.
Huyu alikuwa mgonjwa amepona.
This one was very sick and he's healed.
Alikuwa mgonjwa kiuchumi amepona.
He was suffering economically, he's healed.
Kutoka kwenye kushika nguo.
From holding the clove.
Nani amemtendea?
Who have done for him?
Kakako yuko wapi sasa?
Brother yupo mitikasi. Sijama ndio anafanya kazi, yuko mikazi kazi kazi.
Yuko kazi. Umekuja mwenyewe.
Nimekuja mwenyewe. Mimi nakuja hapa kila Jumapili.
Kila Jumapili.
Kila Jumapili.
Weka mikono hivi.
Sijamaliza ushuhuda.
Hujamaliza?
Sijamaliza ushuhuda.
Malizia haraka.
Nilikuwa naumwa tumbo, tumbo lilivimba ili. Mwezi lilivimba ili hapo.
Tumbo?
Nilipoenda kuoga usiku mida saa 4 kipindi
Subiri, subiri. Ulipokuwa?
nimeenda kuoga mida saa nataka kufunga duka langu, nafunga saa 6 usiku.
Tumbo likavimba hivi.
Nimefika wakati naoga, naendelea kuoga nakuta tumbo linazidi kukua tu, linakuwa lenyewe linafumuka.
Hilo ni tumbo lako.
Tumbo langu ili nilikuwa kama zaidi ya mtoto wa mama mjamzito wa miezi 9, na mimi lilizidi zaidi. Nikamuita, nilikuwa na kijana wangu wa kazi ndani, nikamgongea chumbani, njoo angalia tumbo langu hili. Akamwambia brother, mbona sio kitu cha kawaida? Nikamwambia hichi kitu kimetokea. Nikasema sio mbaya, simepona hii kitu kidogo. Nikaendelea kuchukua maji na mafuta nikachanganya nikanywa, nikapaka, nikawa naenda. Nikiwa nikienda kazini wanasema dogo, dogo hela imekukubali, hadi kitambi kinatoka kama hivyo. Ikabidi nikaseme ndio.
Aha.
Kumbe naumwa. Hapo nimepona, ndo kama hivyo unavyoona.
Sasa umepona.
Nimepona. Baada ya kutoka mimi nikaanza kuwatoa wenzangu sasa.
Ukaanza kuwatoa wenzako.
Wenzangu ambia washikaji, sikilizeni. Mimi nilikuwa siendi mtu ambaye hana njaa, mtu aliyekata tamaa za maisha ndo namchukua. Wewe sikiliza. Wewe sasa nikwambia twende kwa mganga, si unakubali? Ndio. Sasa sikiliza. Mimi ndio umeona mimi nilivyokuwa wewe. Mimi nilikuwa nauza mtu mwenyewe, mlikuwa mnaona ndio. Mimi nimeenda kitu fulani, njoo dukani. Nampa maji na mafuta, mchanganyia kunywa kawa.
Mafuta upako.
Mimi nilikuwa nanunua nikinunua mafuta, nanunua mafuta kuanzia mafuta 15. Ukatumia hivi na hivi na hivi, baada ya siku 3 njoo utanipa jibu. Wote na vijana zaidi ya 10 na zaidi ya 10 na wote saizi wana kazi, wengine ni matajiri na kama mimi ambao walikuwa homeless.
Vijana zaidi ya 10. Pigia Yesu makofi. Kupitia wewe wasaidie watu. Umefurahi?
Nimefurahi sana. Moja ya huo tulikutana Kariakoo, nikakutana na mlaumu muuza nguo. Wewe miaka yote nafanya kazi na wewe afu mimi sitajiriki, unatajirika wewe. Nikamwambia, mimi nikamjibu swali moja. Dar es Salaam uwezo ya duniani kote uweze kufanya kufanikiwa bila kuwa na akili. Akili yako wewe peke yako huwezi kufanikiwa. Chagua moja, kwa mganga au kwa Mungu. Na ukienda kwa mganga umeliwa, mganga anataka hela zako zote, huwezi kufika mbali. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mjini tuna mambo mengi. Umeona mimi? Mimi brother namlaumu huyu. Mimi nilikuwa nakuja nachukua t-shirt 2 3 hadi leo nakuta nikamuonyesha duka langu. Mimi nimeenda kwa Mwamposa. Wewe nenda pale. Hata nikwambia wewe Freemason, au akisema yule Freemason, wewe angalia kwani yeye utakuwa unatumia vitu vya Freemason, unatumia maji na mafuta na maji mafuta. Angalia mafanikio yako. Baadaye mimi nakupa siku 3, siwezi kukupa mafuta au maji. Nenda mwenyewe, kasikilize mafundisho yako. Ukiona pagumu, chukua redio nyumbani au TV, jiungamanishe vitu vyako vya nyumbani. Baadaye utachukua hatua mwenyewe. Jumapili akanipigia simu, brother nimeshaingia. Nikamwambia sawa, fanya nilichokuelekeza. Kachukua, akamwambia brother, siku ya 3 kanipigia simu, akamwambia brother, nimeona mabadiliko. Nilikuwa nauza 60,000, 70,000, 50,000 kushuka. Sasa hizi nauza hadi 200,000. Anauza mwenge.
Pigia Yesu makofi. Alimwambia vizuri, hata akikwambia Freemason wewe nenda, sema amen.
When they tell you a Freemason, just go. He told him well.
Sasa ukiangalia story ya huyu kijana ndio utajua huko mtaani watu wanachezeana.
Now, if you look the history of this young man, you'll know how people are playing one another in the streets.
Lakini Mungu amenituma.
But God has sent me.
Kila aliyeiba maisha yako lazima arudishe maisha yako.
Whoever stole your life has to return your life back.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nani amekutendea?
Yesu.
Mama yuko Kyela, yuko wapi?
Mama yupo ukingani saizi.
Ukinga.
Ndio.
Ndio alikuwa anaumwa, amepona.
Alikuwa anaumwa, amepona.
Huwa anafuatilia TV?
Saizi yupo kijijini kabisa.
Yuko kijijini kabisa.
Ndio.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya kijana huyu, na achilia baraka zako na nyota yake ikang'ae. Giza halitakuweza tena, na iwe nuru katika maisha yako. Amen.
Kwa Yesu yote yanawezekana.